Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Hii leo tukiwa tunazungumzia suala zima la kudhibiti maduka ya dawa na vituo vya afya humu nchini. Tunao madaktari wawili hapa, Dr. David Kariuki ambaye ni mkurugenzi wa KMPDC na Dr. Brenda Obondo, mkurugenzi wa madaktari humu nchini. Brenda, nitakuja kwako manake hapa kuna arafa mtu anauliza, anasema kuna visa vingi vya watu kupoteza maisha kupitia madaktari ambao hawako sawa. Je, baada ya watu kupata madhara munachukua hatua gani ili kuweza kurekebisha hali? Huyu mtu tayari amepata madhara, pengine amefanyiwa upasuaji visivyofaa na daktari ambaye hajahitimu ama ana tashwishi. Mtu kama yule anasaidika vipi baadaye?
So huyu mwananchi anafaa aripoti hiyo malalamiko kama ilipitia kwa mikononi ya daktari. Hiyo lalamishi inafaa iende kwa the KMPDC na from there KMPDC inachukua hatua. Sisi kama chama tunatuma representatives kwa KMPDC kwa sababu unajua kitaaluma ni ngumu sana mtu wa nje aweze kuelewa kwa undani kama kuna tashwishi na jambo fulani. So huwa tunatuma experts wenye wako relevant na hiyo kesi, wanasaidia kwa board kuangalia mambo ya hayo malalamishi.
Okay.
Yes.
Sasa Dr. Kariuki, mtu anapokwenda katika duka la kununua dawa ama pengine katika zahanati, ni vitu gani aangalie ambavyo vitamuonyesha huyu anayehudumu hapa yuko sawa ama hayuko sawa? Tuanze pengine na maduka ya dawa, manake unajua siku hizi watu vile hawana ajira. Mtu amefungua kituo cha duka la kuuza dawa, anaandika binamu yake, anaandika mtoto wa ndugu yake, njoo shikilia hapa, akikuambia hivi niulize mimi nitakwambia mpatie 1 times 2 ama vipi. Vitu gani uviangalie kwa yule mtu anayekuhudumia na kile kituo chenyewe, ujue kwamba kila kitu kiko sawa hapa?
La kwanza, katika kituo chochote cha huduma ya matibabu ama ya kuuza dawa, lazima kituo hicho kiwe na leseni. Kama ni zahanati ama hospitali ya serikali ama ya kibinafsi, lazima kuna leseni ambaye wanafaa kuwa wameweka pale mahali ambapo anayehudumiwa anaingia na kupatiwa huduma ya kwanza. Kama ni kliniki ambaye ni ya kutoa huduma za afya, mwananchi anaweza kutuma arafa kama vile tulisema. Kama ni leseni ya daktari, ukiandika P hash namba ya leseni ama jina la daktari utume kwenye 20547, itakuambia kama yule daktari ni daktari wa kweli ama sio daktari wa kweli. Kama ni kituo cha kuuza madawa, ile ambaye naye tunaita pharmacy board, naye iko na namba yake ambayo pengine tutatafuta tupatie wananchi kabla ya kuondoka hapa. Lakini kila kituo cha kuuzia dawa kinafaa kuwa hata kimeweka hiyo posta ambayo huwa Pharmacy Board imepeana, ambapo mwananchi anaweza kuhakikisha kwamba kituo hicho kimesajiliwa, kwa hivyo ni cha haki. Zaidi na hayo, mwananchi ana haki ya kumuuliza mhudumu ambaye anamhudumia pale amuonyeshe leseni yake ili ahakikishe kwamba ni mhudumu wa kweli. La tatu, kama ni dawa, kila dawa ambaye mwananchi ama mwenye kuhudumiwa anapewa anafaa kuiangalia jina, ahakikishe kwamba ni lile jina ambalo aliandikiwa na daktari wake. La pili, dawa ile yenyewe huwa iko na kibali kinachoonyesha ile tunaita date of manufacture, date of expiry.
Ukizungumzia swala la kusema kwamba ukipatiwa dawa uiangalie kama ni lile jina, mara nyingi ukimwambia kwamba hii sio, anakuambia hii sio, lakini ni generic, hii inafanya kama hiyo, isipokuwa ama wataka ile nyingine, anakutajia ya bei ghali. Mara nyingi ukienda katika vituo vya kuuza dawa ama na sivyo eh? Manake pengine umeandikiwa dawa fulani, anakuambia ile mimi sina, lakini hata hivyo hiyo ni bei ghali zaidi. Mtu afanyeje akijikuta katika kisa kama hicho?
Sana sana tunawaeleza madaktari wawe wanaandikia wagonjwa na ile tunaita generic name.
badala ya brand name. Ili mwenye mhudumu mwenye pharmacy ama mwenye kituo cha dawa atatumia ile tunaita generic name. Sasa generic name kama tuseme dawa ambayo wananchi wanajua kama Panadol. Generic name yake ni paracetamol. Kwa hivyo daktari anafaa kumwandikia paracetamol ili akifika kituo cha kuuziwa dawa atapewa kulingana na ile ambaye iko pale kwenye kituo cha kuuza dawa ambaye iko available na ambaye iko kwa bei ambaye nafuu kwa anayehudumiwa. So ikiwa hakuna then na wanataka kubadilisha kwenye kituo cha kuuza dawa, mwenye kuuza dawa anafaa kumuuliza daktari ambaye aliandika ile dawa kama anaweza kubadilishia mgonjwa ili aweze kupata ile daktari anajua kwamba ndiyo alikuwa anatarajia itaweza kusaidia mwananchi.
Kuna mtu hapa ameuliza, utajuaje kwamba hii dawa sio halisi?
Pharmacy Board naye iko na njia ambazo imepeana za mwananchi kuweza kujua kama dawa ni halisi ama sio halisi. Kwa sababu Pharmacy Board inasajili dawa zote ambazo zinauzwa katika vituo vyote nchini. Kwa hivyo ikiwa ile dawa haijasajiliwa nchini, mwananchi ataweza kujua. Ndio.
Okay, Brenda, hii inakuja kwako. Watu wanauliza sana, kama vile tulivyokuwa tumesema awali, katika maeneo ya mashinani mtu anakwenda tu anaona hapa, anaangalia hakuna zahanati, hakuna nini, anakwenda anaweka kituo chake. Nyinyi kama chama ambacho kinadhibiti hawa madaktari, muna takwimu za wale madaktari ambao wanahudumu kule nyanjani, ama ni mpaka mukae siku moja ndo muje mufanye msako mujue huyu anaweza kuhudumu ama hawezi kuhudumu?
Katika chama hatufanyi msako. Chama ni na chama yetu kama ya madaktari wa Kenya, chenye tunaangalia sana sana ni hiyo huduma bora ya matibabu amongst wenye ni wanachama wetu, na tuko na mwongozo wa maadili ambayo kila mwanachama anafaa kufuata, hiyo code of conduct that members wetu wote wanafaa kufuatilia kama wanachama in a professional manner. So hiyo mwongozo ndio inaongoza wanachama. Mwanachama akipatikana hafuati huu mwongozo, hapo ndio tunashikana na tunashirikiana na KMPDC na hizo malalamishi. Sasa tunatoa malalamishi kama chama na si mwananchi ama, so kama chama pia sisi tunaangalia, tunajiangalia. Ndio hiyo tunaita kujithibitisha, kujidhibiti kama wenyewe kwa wenyewe. Tunaangalia na tunaweza kuangalia tuone kweli mwenzetu hafanyi vizuri. So hizo malalamishi tunapeleka kwa council.
Okay. Dr. Kariuki, unadhani changamoto iko wapi haswa ya kuweza kudhibiti hawa madaktari? Manake kila kukicha mnafanya misako, lakini bado vinachipuka vituo ambavyo havistahili kuwepo na hata maduka pia yanachipuka. Changamoto inakuwa wapi haswa?
Changamoto ambayo tunaona sana wakati tunatembelea vituo ni kupata wengine labda tuliwapa ile leseni mara ya kwanza, lakini tangu hapo hawajakuwa wakijisajili kila mwaka, kwa sababu inahitaji kituo cha afya kuwa na leseni kila mwaka. Baada ya kusajiliwa mara ya kwanza, kila mwaka leseni lazima iwe inakuwa ile tunaita renewed, ili tuhakikishe kwamba bado wanaendelea kutoa huduma kulingana na vile tulivyokubaliana wakati tuliwapa leseni ya kwanza. Cha pili ambacho tumeona, kwa sababu tunajaribu kutafuta sababu ambaye inafanya wenye vituo vingine kuwaajiri watu ambao hawajahitimu. Unapata yule ambaye tulimpa leseni ya kwanza yeye amehitimu, lakini wakati ameenda kule na akaanza kazi zake, ameanza kuingiza watu kwenye kituo chake ambao hawajahitimu kwa kazi ambazo wanafanya. Na hiyo ndio maana inafanya KMPDC mara kwa mara kuenda kule mijini na kuhakikisha kwamba wale ambao tuliwapa leseni za kufanya kazi za huduma za afya wanaendelea Kuwahudumia wananchi kama tulivyokubaliana wakati tuliwapa leseni. Na hayo ndio tunaenda tunapata kwamba huyu leo ana mtu ambaye amehitimu, mwingine pengine mfanyakazi ambaye alimwajiri kwa huduma tuseme za kuweka usafi kwenye kliniki, sasa ameenda akamuongeza kazi zingine za kupea madawa ama vitu kama hivyo. Hizo ndio changamoto ambazo tunapata. Otherwise, lakini sana sana wale ambao tunawapa leseni ni watu ambao wamehitimu. Kile tunachofanya sasa ni kuwafuata ili waendelee kuhakikisha wanatoa huduma kama tulivyokubaliana tukiwapa leseni ya kwanza.
Kuna wadau wengine ambao mnafanya nao kazi pamoja kuhakikisha kwamba hilo linafanikishwa ama ni nyinyi peke yenu?
Kuna wadau wengine katika afya yenyewe, kwa sababu unapata katika vituo vya afya daktari, kuna wahudumu wengine wa afya kama wale tunaita wauguzi, nurses. Kunaye Nursing Council of Kenya ambaye tunashirikiana naye. Kuna wale wanaoitwa clinical officers, kuna Clinical Officers Council, kuna wale ambao wanatoa huduma za maabara kwa laboratory. Tunaye bodi ya laboratory ambaye tunashirikiana naye. Kuna pharmacy board kwa wahudumu wale ambao wanaweza kuwapatia wagonjwa dawa wakati wanaenda nyumbani, na nyingine kama hizo. Lakini sasa pia zaidi ya hapo tunaongeza serikali ile tunaita administrative arm ya serikali, kwa sababu wakati mwingine tunapoenda na kupata wahudumu ambaye hawajahitimu kiafya, siye daktari, siye muuguzi, siye wa maabara, sasa yule ni criminal kind of. Kwa hivyo tunashirikiana na kitengo cha polisi, kwa sababu wale wanakuwa wanashikwa na kupelekwa mahakamani kwa kutoa huduma bila kuwa na leseni ama bila kuwa wamehitimu. So ndio tunashirikiana na hawa wote.
Sawa sawa. Brenda, kwenu nyinyi mnahudumu zaidi na madaktari, kwa hivyo mwananchi pengine akitaka kuwafikia nyinyi kuweza kutoa malalamishi yake, kuna hiyo nafasi ama mpaka apitie kwa KMPDC?
Kuna hiyo nafasi na kuna wananchi ambao huwa wanatuma malalamishi kwetu, na kama ni kitu komiti yetu ya ethics kama chama inaona kwamba ni kitu ya kuescalate kwa board, hivyo ndio vile tuna collaborate. Lakini kama ni kitu saa zingine kuna hizo repercussions kati kwa chama ambayo tunaweza peana, kama mtu anatolewa kwenye register ya chama ama unapewa suspension for some time, lakini tuko na hiyo channel ambayo mwananchi anaweza kuja na malalamishi.
Okay. Kama KMPDC pengine ni hatua gani ambazo mnachukua kuweza kudhibiti hali? Mfano, manake kuna watu wengine ambao pengine yeye leseni yake ilikuwa ime expire hajakwenda kuirenew, lakini hana kituo sasa hawezi kuhudumu. Wengine bado mtu ana wateja wake ama wagonjwa wake wanampigia simu, utapata mtu kama yule anamwambia sawa, utanipata hospitali fulani. Vinafanyika vitu kama hivyo. Kuna mikakati ambayo munaweka kudhibiti vitu kama hivyo visitokee? Manake mtu kama yule akija baadaye akifanya jambo ambalo litakuwa linamdhuru ule mgonjwa, itakuwa ni kitu ambacho si sawa.
Ndio. Madaktari kwa sasa niseme Kenya tangu wakati tulipoanza masomo ya udaktari Kenya, tuna madaktari zaidi ya 16,000 karibu na 500. Kati ya hawa 11,000 ni wale ambao bado wako wanatoa huduma, kama mwaka huu tumewapa leseni. Zaidi ya kudhibiti madaktari, KMPDC pia inadhibiti mahospitali ambaye madaktari wanatolea huduma zao. Kwa hivyo wakati wowote ambaye daktari anampeleka mgonjwa kwenye hospitali yeyote ya kibinafsi ama ya serikali, wote wako na wajibu, daktari na hospitali yako na wajibu ya kuhakikisha kwamba huduma ambazo wanatolea kwa mwananchi ni za hali ambaye ni ya kuweza kumwezesha mwananchi kuweza kurudia hali yake ya kawaida ya maisha. Ile tunaita quality care, quality standards. Na ningependa kuhakikishia Wakenya wote kwamba daktari yeyote ambaye ako na leseni kutoka kwa KMPDC ni daktari ambaye amehitimu kabisa.
Okay.
Tuko na daktari wengi wa Kenya ambao wameenda kuhitimu, hata Kuajiriwa katika nchi za nje, na hadi wa leo hatujawahi ambiwa na nchi yeyote kwamba kuna daktari ambaye tulimpa leseni hapa ambaye ameshindwa kufanya kazi huko. Kwa hivyo madaktari wetu ni wamehitimu kwa hali ya juu, kama nilivyokueleza tangu wakati tulisema mahali tunapoanzia kwa masomo. Nieleze Wakenya kwamba daktari ili awe daktari, ile tunaita primary care doctor, anasoma miaka 6.
Yeah, kuna mmoja alikuwa ameuliza daktari, mtu anasomea udaktari kwa miaka mingapi?
Yeah. Yes, inachukua miaka 6 kuwa daktari. Baada ya miaka hiyo 6, hiyo ni cheti ambayo unapata kutoka kwa university, kutoka kwa chuo kikuu.
Sasa kuna wengine mtu akishapata hicho cheti tu anakwenda nyumbani anafungua hospitali na watu wanajua yule ni mtoto wa fulani alisomea udaktari amestahili kuwa daktari.
La, kupata cheti cha chuo kikuu sio kusema umekuwa daktari ambaye utaweza kutibu wananchi. Daktari akishahitimu kutoka chuo kikuu tunampa mwaka mmoja ili tuweze kuangalia kama yale ambayo amesoma katika university ataweza kuyatumia kuweza kuhudumia wananchi wa Kenya ili waweze kuweka hali yao ya afya ikiwa sawa. Na hiyo tunawapeleka kwa mwaka mzima mahali ambapo tunaita internship. Tuko na centers karibu 90 hapa nchini ambapo madaktari waliohitimu kutoka vyuo vikuu wanaenda kufanyia ile internship huko. Wakiwa kule wako chini ya madaktari ambao walihitimu mbele yao. Wengine wamehitimu mbele yao kama miaka moja mbili, wengine ni wale ambao already ni wale tunaita specialists. Wale ndio wanaweza kuambia KMPDC kwamba Daktari Kariuki kwa mfano, mimi baada ya kuwa na yeye kwa miezi kadhaa ama mwaka mzima, nakubali anaweza kuwa daktari kama mimi. Sasa hapo ndio tunampa leseni ya kuweza kuanza kuhudumu kama daktari nchini. Kwa hivyo inachukua miaka 7 ili kuweza kupatana na mwananchi ukiwa sasa wewe ni daktari. Baada ya hapo, wale ambao wanataka kuhitimu zaidi, baada ya miaka 2 unaweza rudi katika chuo kikuu tena uanze masomo ya juu zaidi ili sasa uweze kuwa specialist.
Kuna mtu hapa ameuliza kama umehitimu kutoka KMTC unaweza kumiliki kituo cha afya? Zahanati tuseme mfano, amesomea KMTC amemaliza.
Ndio, kuna viwango ambavyo kuna leseni ambazo tunatoa za aina kadhaa. Kuna leseni ambayo tunaita leseni ya zahanati, kuna leseni ya health center, kuna leseni ya hospitali na kuna leseni ya hospitali za juu zaidi ambazo tunaita tertiary ama teaching hospitals. Kwa hivyo yule ambaye amehitimu kutoka KMTC sana sana ataweza kuweka zahanati ambayo tunaita level 2 ama level 3 ikienda juu sana.
Pengine tueleze utofauti wa hizi level, maanake kuna paka level 4, huwa zimehitimu vipi na ni nani ambaye anafaa kuwa anahudumu pale?
Sasa kwa ile ambaye tunaita level 2 ni zahanati ya kawaida ambayo inatoa matibabu machache kama ile tu pengine wakati mtu ameanza kujihisi vibaya, asikii mwili vizuri, ajihisi vizuri, maybe kichwa kinauma, tumbo inauma, mkono unauma, anaenda pale anaweza kumweleza mhudumu pale anavyohisi na mhudumu anampa ile first aid. Kama ni uchungu anampa dawa ya uchungu, alafu anamweleza kama ataweza kuenda kwa kliniki sasa ya juu kidogo. So zile zahanati za level hiyo utapata sana sana ni wauguzi kama nurses na clinic officers ndio wenye masomo ya juu zaidi katika kiwango hicho.
Kwa hivyo clinical officers wanaruhusiwa kuwa na hospitali zao ambazo sasa zitakuwa zimeorodheshwa chini ya level 2.
Wanaweza, ndio, na level
Okay. Na hawa huwa wanasoma kwa muda gani?
hao wanasoma miaka 2.5, 3, miaka 3 hivi.
Sasa nadhani hapo ndio watu utufafanulie zaidi, maanake hawa kusoma miaka michache ndio wale ambao tumesema wanajulikana kwamba wamesoma, kisha baadaye ni vitu gani ambavyo hawastahili kupitisha? Maanake ni wa muhimu pia nao Katika jamii? Maanake iwapo mtu atakuja ataweka kliniki yake pale ya level 2, atakuwa anasaidia watu kupata zile huduma za dharura na kwa haraka. Lakini ni vitu gani ambavyo hastahili kufanya? Maanake tumfahamishe yule mgonjwa ama Mkenya anayekwenda pale, akifika pale asikubali kupatiwa huduma zipi, maanake yeye hajahitimu kumpatia. Pengine nije kwako Brenda, ulijibu hilo, maanake wewe una deal directly na hawa madaktari.
Yes, sana sana.
Yes. So tukija kwa let's say clinical officers na what level of care, tunaangalia mambo ya primary, ile primary care yenye Dr. Kariuki alikuwa anasema kwa community mahali zahanati iko. So unaweza, yes, kupata consultation kwa clinical officer, anaweza kuangalia mambo ya homa, kukutibu, that first contact kwa community. Lakini tukienda kwa secondary na hiyo tertiary level of care, hawafai kupitisha huko.
Ambapo ni vitu gani kama hivi?
Saa kama upasuaji, upasuaji haifai kufanyiwa, ama any specialist care. Unajua katika matibabu kuna specializations kadhaa. So any specialist care unaona kama mtoto pediatrician anamuona, ama mambo ya wamama, ama mambo ya surgery. So hizo ni levels ambazo ni daktari pekee anafaa kukuona. Na kama clinical officer anaona, it's usually huwa wanakuwa wasaidizi wa madaktari. So mahali kuna clinical officer, daktari anafaa kuwa. Yes.
Dr. Kariuki, hawa clinical officers na hivi vituo vyao wanaruhusiwa kuzalisha kina mama? Maanake utakuta wanawake wengi pengine mtu amepata dharura ama amekaa tu anajua mimi ikifika siku yangu ya kujifungua nitakwenda pale nende nikajifungue. Wana hiyo idhini ya kuweza kutoa huduma za kujifungua kwa kina mama?
Wakiwa peke yao la, lakini kama clinic officer ako na kituo cha level 3 ambacho tunakubali kama health center na kimesajiliwa na ako na huduma ya uzalishaji, lazima awe na wale tunaita registered midwife ambao wamesomea kazi hiyo kwenye KMTC wakiwa nurses. Wanaitwa community health nurses na registered midwives. So yule clinic officer hafai kuwa peke yake kwa kazi ya aina hiyo, atakuwa na yule midwife. So midwife ndiye atakuwa anaongoza ile upande wa uzalishaji wa kina mama.
Kwa hivyo iwapo atakuwa na hao anaruhusiwa.
Zaidi ya hapo, akiwa na hawa anaruhusiwa.
Zaidi.
Unakumbuka pale mbele tulisema kwamba kituo hicho kitakuwa na daktari na wenzake. So kwa kituo kama hicho ambacho kitafanya uzalishaji, kitakuwa na sasa clinic officer mwenyewe ndiye anaona wagonjwa kwa kawaida, lakini kwa upande wa uzalishaji lazima atakuwa na wale midwives. Zaidi ya hapo, itahitaji kituo kile kiwe na njia ambaye kama mama ambaye anataka kujifungulia hapo atahitaji dharura zaidi, lazima kiwe na njia ambayo kitaweza kumfikisha kwenye hospitali ambapo daktari sasa ataweza kumhudumia, ama kiwe na ile contract na daktari kwamba wakati kesi itapita mahali fulani, daktari ataitwa kwa dharura na aweze kuja kuhudumia.
Sawa sawa, mtazamaji, kufikia hapo tunapumzika kidogo ili tuweze kutoa nafasi kwa matangazo upande wa pili, lakini usiondoke ulipo, kwani muda usiokuwa mrefu tutarejea kuweza kuzungumza mengi, na kuna swala ambalo limeibuka hapa Brenda. Mwingine anasema wananchi wenyewe pia ndio wanachangia hizi hospitali ghushi kuendelea kutoa huduma. Nadhani ni kama vile tulivyokuwa tunazungumza, mtu anamwona daktari kuanzia akikua anamwamini daktari yule, na ni mtu ambaye pengine hajakwenda kuongeza masomo yake. Vitu kama hivyo utakabiliana navyo vipi na utahamasisha vipi jamii pamoja na Dr. Kariuki ili waweze kuwa makini, manake mambo hutokea. Hayo pamoja na mengine ni muda usiokuwa mrefu, makinika ulipo.